Shukran sana kwa wale ambao wote wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na wale wote ambao wana make sure kwamba wanauliza maswali yao, wanapeana hongera. Sasa shukran sana, lakini kama itakuwa bado hujaingia kwenye mitandao ya kijamii, nataka nikwambie kwamba wakati ndo huu, muda ndo huu, unaingia kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii unatuandikia chochote, ukiwa na swali, ukiwa na kitu chochote ambacho unahisi kwamba nikimwambia itakuwa vizuri, ni vizuri ni kupitia kwenye social media handle zetu ambazo nimekupatia: Facebook, Twitter, Instagram @BossTV. YouTube pia tunapatikana @BossTV. So nataka nikukumbushe kwamba hata endapo utakuwa umekosa episode iliyopita, bado nafasi uko nayo. Hii ni kupitia hiyo kwenye hizo social media ambazo nimekupea. Ukiingia YouTube utakuwa unaweza kupata video zote hapo ndani, lakini ukishaingia, nataka nikukumbushe kwamba una make sure kwamba una subscribe na kuturn on notification ili Baharia Mpambanaji Kaka Issa napoachia video ama napoweka video pale unapata kwa kwanza kuitizama. So nimekwambia bado mambo bado ni mengi na Matthew bado niko naye. Matthew ni jamaa ambaye anahusika na uchomaji wa mahindi. Hii ndio hustle yake ambayo anaifanya na naamini kwamba kupitia hii hustle inafaa kuitwa hustle bora. So tunaamini kwamba katika kwenye kila biashara changamoto ni kitu ambacho huwa hakikosekani.
Naam.
Yeah, so hebu tuende kwa changamoto zile ambazo unapitia wewe kama Matthew, wewe kama mwenye biashara yako ni kuchoma mahindi.
Challenges kwa huwa ni common na any other small scale small business unit, na mojawapo ni kwamba lazima ile kuamka mapema, maana huwa tunaamka usiku sana saa 10, na labda ile nyingine ni ile kufanya masaa mengi, maana naweza ingia kama saa 2 nikafanya kazi mpaka saa 3 nikiwa peke yangu na sina reliever. Kwa hivyo those are some of the challenges. Kuna challenge pia ambao ina face especially kama hapa town, especially the town center. Kuna changamoto ambao ina challenge wengi sana na pia inawafuatia pia hata wana step down, wanaacha biashara, na hiyo ni ile frustration from the government, maana the county government utapata kwamba ukifungua mahindi kama unachoma pale town center, unafuburushwa, unatolewa pale na unapelekwa ndani na hiyo mahindi yako. Lakini sasa kwa njia bora nilikuwa naona kama mojawapo ya njia ya kumaliza hii shida ya ajira Kenya, ili kwamba kuwe na employment vijana, maana mimi kwamba vijana wengi sana Kenya wanapenda sana kufanya kazi na mikono yao. Serikali ingejitokeza kwa nafasi yao ya kuwasupport kwamba akiestablish kitu kama ni biashara anafanya, wanaprovide kama vile ni beams za kuweka ule uchafu na njia mzuri sana ya disposal, ili waachie nguvu, ili vijana wengi sana wawe na ile motisha ya kufanya kazi, na kwa njia hiyo watafanikiwa na watakuwa motivated, na itasaidia hata upungufu wa zile the crime issues zitakuwa reduced, maana kila mtu atakuwa interested na kufanya kazi, maana kutakuwa na support ya serikali. Naam.
Corona pia ni moja ya vitu ambavyo nafikiri tunapovizungumzia ni kati ya vitu ambavyo vimesumbua sana, ni vitu ambavyo vimefanya watu wengi kwenye biashara zao wameshuka. Kiupande wako unahisi kwamba corona kweli imekuletea shida?
Ni kweli kwamba wakati corona ilikuja, watu wengi sana walikuwa wanaogopa kukula mahindi na ikawa biashara imeenda chini sana, lakini sasa kwa njia moja au nyingine Mungu ametutia nguvu na pia customer wameresume, sasa wanakula.
Wakati wa corona ulikuwa unafanya bado hii biashara?
Nilikuwa nafanya hii biashara sijaacha, lakini sasa nilikuwa nauza, mauzo ilikuwa chini sana, si kama vile kawaida.
Wakati huo ulikuwa unauza kama pesa ngapi?
Kama 300, 400 kwa faida. Lakini kwa upande wangu ninasema kwamba Mungu ni mwema, maana wakati ule nilikuwa nachanganya na miogo na pia ilikuwa naona miogo ilikuwa inaenda sana. Kwa hivyo niko na jambo la kusema, kutoa shukrani kwa Mungu, amekuwa nami.
Kwa nini ukaamua kwamba mahindi ndio hustle bora unaweza ukaifanya na ikakupatia kile kitu ambacho unakihitaji?
Ni kweli kabisa mahindi ni mojawapo ambao ni ya biashara zile ndogo ambazo mtu anaweza akaanzisha bila kutumika capital nyingi na bila kuwa na mambo mingi.
Tuendelee bro. Hao ndo customer wako najua.
Ni kweli kabisa, ni jirani yangu hapa. Naam. Kwa hivyo hii biashara nilichagua kwamba niliona ni biashara nzuri. Mwanzo capital yako iko chini, unaweza anzia na pesa yote. Na la pili, haihitaji building ama premises kubwa. Hata roadside unaweza weka kama ni crate yako ile ya tomato na wakekelea jiko juu na wakachoma mahindi. Bora huwa kitu ya maana kwamba ni uangalie mahali strategic, mahali watu wako. Kwa hivyo mahali popote biashara hii ya mahindi inaweza fanya kazi. Na nikaona kwamba maana sikuwa na capital nyingi, na nikaona pia ni kazi ambayo inaweza nisaidia ikakuwa kama stepping stone ya kunitoa pale niko ili niende kwa kiwango kingine. Nikaona kwamba ni vizuri nianzie hapo, na bado niko na tumaini Naendelea.
Umesema pesa yako ya mwanzo kabisa mama, ulifungua na pesa ngapi biashara?
Nilianzia na roughly 600. Yeah.
Na kufikia sasa unahisi kwamba malengo yako yanatimia kwenye kile kitu ambacho ulikuwa na?
Inatimia, maana imenipatia sasa hivi nanuia kuanzisha mradi mwingine. Kwa hivyo hapa sitafunga ile kitu nafanya, na ajiri kijana au anafanya kazi pia naye au anapata mapato, na mimi pia niwe anapata kitu, na pia hii mradi iendelee isije ikafifia, maana kusema kweli imenitoa mbali. Naam.
Kwa hivyo tunapozungumzia hustle ya mahindi, kwako unaweza kuelezea vipi kwa ufupi?
Ni kazi nzuri na inalipa. Kwa hivyo vijana wakuwe encouraged na waseme wasichague kazi. Kazi ni kazi, bora pesa. Pesa ni pesa. Hata yule ambaye anafungua vyoo, yule anabeba takataka, anapata pesa. Lengo letu lote ni pesa. Kwa hivyo tuwe na positive attitude toward any business na tuamini kwamba Mungu atatuinua kutoka pale. Maana ni Mungu anaweza. Afadhali uanzie mahali ambao unafanya kazi kwa mikono yako, Mungu anakubariki, kuliko kuingilia mambo ya uhuni ama kufanya mambo yasiyofaa.
Ndoto zako ukiwa shule ilikuwa ndoto unataka kuwa nani?
Biashara ni mojawapo ambao ningependa, nilikuwa nasoma kuwa, nilikuwa nasoma nifanyike kuwa, lakini pia zaidi ya hiyo nilikuwa na matarajio ya kuwa mwalimu, na ndoto langu limetimia, maana hivi sasa mimi nimeokoka na mimi ni mwalimu wa Sunday school na huwa nafundisha neno, na natazamia pia nikuje, Mungu akinijalia niende pia chuo cha Biblia ili niingie teaching full, ambao maana pia hii kazi ya Mungu, pia neno la Mungu linahitaji kufunzwa ili watu washike na wapate maadili. Naam.
Lakini kuja chukua mahindi. Kwa nini unapenda mahindi?
Mahindi, kupenda mahindi. Hiyo ni mila ya kwetu ndugu yangu.
Kupenda mahindi. Kwa hivyo kwa siku unakula mahindi mara ngapi?
Naweza kula hata mara tatu, mara nne.
Sasa ni kitu gani ambacho kinakufanya ukijisikia kula mahindi mpaka uje hapo uje uchukue mahindi ndio uende?
Kila kitu mpaka utamani kwa roho.
Sawa, karibu tena. Sawa. So kuna mtu labda anataka kufungua hii biashara lakini anafikiria labda kuna uzito fulani katika hii biashara, anahisi kwamba kuna vitu fulani ambavyo anafaa azingatie ndio afungue hii biashara. So nataka tuelezee vile vitu ambavyo mtu anafaa kuzingatia ndio anapofungua hii biashara ama anapoanza kuanza hii biashara iwe hustle bora kama vile unavyosema hustle ni bora.
Ni kweli kabisa. Biashara yote ili ufungue mpaka uulize mwanzo, kuna maswali ya kujibu. Ni lazima ujue mwanzo ni biashara gani utafanya, utafanya wapi, utafanya namna gani, na kwa nini utafikiria kwamba utafanikiwa mahali pale. Na ukijibu hayo maswali ujue kwamba ni biashara fulani ndio unataka kufanya na unataka kufanya mahali fulani kwa kuwa pale kuna watu ama sababu gani labda umeona, na ujiulize kwamba lazima, kwa nini unafikiria kwamba wewe pale ile biashara utafanikiwa. Ni lazima uwe na yale majibu, ujue kwamba kama uko na new strategies za labda wengine wamejaribu pale na wakashindwa, na wao kuna mipango maalum ambayo itakuwezesha. Lakini zaidi ya yote ni kwamba jambo lote ambalo tunafanya lazima tumtumainie Mungu, na tukiweka macho yetu kwa Mungu tutafanikiwa. Kwa hivyo biashara inawezekana, na ile kitu ya maana sana ni uwe na ile attitude, uwe na positive attitude toward business, na uamini kwamba Mungu atakusaidia na hivyo hivyo itafanyika. Mungu atakuinua.
Hizo ndio vitu ambavyo mtu anafaa kuzingatia.
Naam, ni kweli kabisa.
Nafikiri kufikia sasa amekuelezea baadhi ya vile vitu ambavyo unataka kuzingatia ama unahitajika kuzingatia wakati unataka kufungua biashara kama hii. Aidha wewe unataka kufungua kwa sababu ya kuajiri mtu ama wewe mwenyewe usimamie biashara zako, lakini katika hiyo yote kuna vitu ambavyo unafaa kwamba wewe unavizingatia, yeye amekuelezea. Lakini hivyo sasa nikwambie kwamba tunaweza tukaendelea kuongea kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Hizo social media zetu handle nataka uzishike kwa uzuri, uingie pale useme chochote kile ambacho unahisi kwamba Mathew akikisikia itakuwa vizuri. Mathew mbali ya kuwa pia ni mwanabiashara ambaye anachoma mahindi, amesema kwamba Mungu pia ni mtu ambaye Mungu ni kitu ambacho anakipenda sana. Mungu amemweka mbele katika biashara yake kwa sababu amesema ndoto yake ni kuwa alikuwa na kuwe mwalimu wa shule, lakini hata kama hajafikia kule, lakini yeye amesema ni mwalimu wa Sunday school. So nafikiri kufikia hapo ushajua kwamba katika biashara pia ukimtumania Mungu, pia ukiweka imani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, una uwezo mkubwa ama kuna nafasi kubwa ya kuweza kufanikiwa. So zile siku ambazo wewe unaziona kwamba ukiwa kwenye biashara zako unaenjoy. Jumapili unasema wewe ni Sunday school.
Jumapili huwa niko kanisani na huwa sifungue, na labda kama nimebakisha, kama nikufungua huwa nafungua jioni kwa kumalizia labda ile balance nimebakisha Jumamosi.
Yeah.
Lakini rasmi Jumapili huwa si siku sijaipangia kabisa kufanya kazi. Ni vile tu ile stock nikiacha Ikifika Jumatatu itakuwa imeharibika.
Kuna muda mahindi haya yanabaki?
Huwa inabaki. Wakati mwingine inabaki na wakati pia inaisha. Kwa hivyo inategemea na vile siku kama nilivyokuelezea mbeleni.
Wewe unachukua kama gunia ngapi kwa siku?
Hii mahindi huwa tunahesabiwa. Na ni kwamba nahesabiwa kama piece kama 50 ama 60 hivyo hivyo. Huwa tunahesabiwa in pieces. Kwa hivyo huwa sichukui kwa magunia. Naam.
Lakini biashara inaendelea kama kawaida na unashukuru.
Biashara inaendelea kama kawaida, nashukuru Mungu kwa umbali amenitoa na pia naamini atanipeleka mbali. Naam.
So wale vijana ambao sasa hivi wanafikiria labda venye umesema, kuna mtu labda pengine amesoma na nia yake anasema mimi kwamba siwezi kufanya kazi ya mikono ama siwezi kusimama barabarani nikafanya kuchoma mahindi. Wewe unaweza kumwambia ni kitu gani?
Ni vizuri ajue kabisa kwamba maisha ni safari na safari huwa iko na stages, na kwa lazima akubali kupitia kila stages. Kama hajafanikiwa kupata kazi mara tu alipomaliza shule, huwezi ukaweka tumbo ukafunga tumbo ukamwambia tumbo utakuja kupata chakula ile siku utapata ajira. Kwa hivyo lazima ujitolee na ufanye kazi kwa mikono, ile kazi ambayo unapata unaona, bora iwe ni kazi nzuri, usifanye si uuni, si uhalifu, iwe ni kazi nzuri ili pia usiwe na shida na serikali ama kila mwanadamu yote. Lakini njia zingine zitafunguka. Kama ni kazi, endelea tu kuapply na ungojee kutoka kwa Mungu, na siku yako ikifika utapata kazi na ndoto yako itapata kutimia.
Kitu gani ambacho kinakufanya kila asubuhi unapoamka uone kwamba mimi nafaa kwenda kufanya hii kazi?
Mwanzo kama nilivyokuambia kwamba Mungu anataka tufanye kazi ili tukapate chakula. Ni sheria ya Mungu tufanye kazi tupate chakula na kusimamia mahitaji. Maana mimi niko na familia. Sasa nisipoenda kazini, asubuhi ikifika itaitishwa chai na mkate na wote wataniangalia. Kwa hivyo majukumu na pia ile passionate mpaka nifanye kazi pia nitengeneze, ni prepare future. Naam.
Hizo ni vitu ambavyo pia vinakupatia nguvu ya kufanya hii kazi.
Kabisa kabisa.
So far katika ile kitu, kuna kitu gani ambacho kikiona unahisi kwamba kama ingekuwa si kuchoma mahindi nisingekuwa na hichi kitu, ama kile kitu ambacho unajivunia kwenye hii kazi ni nini?
Ni kweli kabisa. Jambo moja la maana sana ambao labda naweza taja ni kwamba sijaweza kuweka investment nyingi, lakini sasa ninaweza kulipa school fees ya mtoto, tunalipa rent, na pia imeniwezea kuweka kitu kidogo kidogo na pia kusaidia nyumbani, na ndio maana imenipeleka mpaka sasa niko kuna mradi kama nilivyokuelezea mbeleni ambao nataka kufungua very soon, na ni kwamba nikifungua itakuwa hiyo ni uzao wa hii kazi imenisaidia kufika hapo, na inalisha familia yangu, nalipa rent na niko sawa, nashukuru Mungu.
Ni kitu gani ambacho sasa hivi ukihisi kwamba ukipata mtaji fulani unafaa kuongeza kwenye biashara, kitu gani unaweza kuongeza kwenye hii biashara?
Biashara ambayo naweza kuongeza mwanzo ni kufikiria, maana jambo moja hapa changamoto, nafasi ni kidogo. Nikipata mtaji zaidi nitafanya investments mahali kwa ile mradi ambao nimebania kuweka, na pale nitaweka kila kitu. Mbeleni nilikuwa napika viazi tamu, viazi karai, lakini hapa nipo nafasi imekuwa ni kidogo. Kwa hivyo ndio maana niko na wazo la kuextend, nifungue mahali pengine na hapa niachie mtu mwingine.
Hivi huku kuchoma mahindi kuna utaalamu fulani wa kuchoma mahindi ama ni kule kule kwa kawaida tu?
Mahindi haina utaalamu, ni vile vile, lakini unamakinika, maana sasa lazima uangalie mambo mengine kama mpaka iive. Utaalamu wa mahindi ni kuiva vizuri, maana sasa usipoivisha mtu akikula maziwa hata kuja kesho, na pia ikiungua hatapenda. Kwa hivyo lazima uchome ukiwa msingatifu, uchome vizuri. Kama ni mambo ya usafi, uhakikishe kuna maji ya kunawa mkono, kitu kama hicho. Ukikata, wakati unakata mahindi pia unashika kama ni karatasi, unashikilia vizuri, usije ukashika direct ili unakatia mtu, at least huwe umehifadhi ile hygienic. Yeah.
Kwa hivyo usafi ni muhimu katika hii biashara.
Sana sana. Usafi ni jambo moja la muhimu sana na linahitaji usingatifu mkubwa, maana mahindi huwa haioshwi. Mtu anachukua na unamkatia anakula direct. Kwa hivyo lazima uwe concern kuhusu kile kitu mtu anaweka kwa tumbo, na ukimpatia, ukimsaa vizuri, ukimpatia kama ni chakula kizuri, pia utabarikiwa na Mungu. Naam.
Ishatokea labda mtu akaja akanunua hindi lakini baadaye kesho yake ama hivi akatoka akakwambia labda nilikula hindi lako lakini kasikia tumbo likakataa.
Hapana, sijaweza.
Hakuna mtu alifanya hivyo. Sijapata malalamishi kama hayo. Naam.
Na kwenye wale wateja wako ambao huwa wanakuja, huwa wanakwambiaje wakishanunua akienda anakuja kwambiaje?
Naam. Wanapenda mahindi yangu, maana jambo moja huwa anahakikisha kwamba sokoni ninachukua mahindi ile ambayo imeingia hiyo siku, ambayo iko siwezi sema iko fresh, lakini ile fresh kulingana na soko, ile imeingia hiyo siku ndio huwa analeta, na maana haijakaa sana, bila shaka watu wamekuwa wakipenda, na ndio maana imefanya wao wanakuja siku baada ya nyingine. Naam.
Tabia gani wewe inakuudhi kwenye biashara yako?
Kuna tabia ambazo kama kawaida, kuna watu ambao wanakuja, mtu anashika labda anashika mahindi, ukimwambia usishike mahindi, sasa inakuwa wajua kila mtu ako na mtazamo wake. Kuna wale wanachibisana kwa ukali, maana wanaona labda hii ni biashara duni, ni biashara ya chini na mambo kama hayo. Lakini sasa ni kuelewa watu, maana watu wako hivyo, na watu ndio mali, ndio tunategemea, ndio wateja tunawauzia, tunapata pesa, maisha yanaendelea. Naam.
Kwa hivyo wale wenye tabia, mami, habari yako? Karibu. Tukutengenezee mahindi ya pesa ngapi?
20 ndio hii. Yes, watoto.
Mpatie mahindi ya
Aha.
HUSTLE BORA. Ah, safi sana. Watoto mambo? Mmetoka shule? Ah, someni kwa bidii. Umesema ukitakuwa mkubwa atakuwa kama nani?
Kama wewe.
Ukiwa mkubwa atakuwa kama mimi. Wasikia nakwambia mtoto akiwa mkubwa anataka kuwa kama mimi.
Wanapenda sana kazi ya utangazaji.
Wanapenda kazi ya utangazaji.
Bila shaka.
Wewe haukuwa na ukiwa mtoto haukuwa na ndoto za kuwa mtangazaji?
Nimewahi tokea sijakuwa na ndoto ya kuwa mtangazaji, lakini tukiwa shule nilikuwa wakati mwingine wakati mpira anachezwa nilikuwa nashabikia, na siku moja ikatokea kwamba kulikuwa na matangazo ya mpira, mtu atangaze mpira vile inachezwa, na nikachukua hiyo position na nikatangaza vizuri sana, nikapenda.
Ile yeah. Na kwa hivyo wewe pia unaweza ukatangaza.
Na kweli kulingana na ile kazi ambayo nimekuambia nilibania kufanya ya walimu na kazi ya utangazaji, ni kazi ambazo zinaambatana, maana ni kazi ya kuongea kwingi.
Na wewe una support timu gani?
Kwa sasa sina timu.
Kwa hivyo nikupatia nafasi ya kutangaza mpira, unaweza ukatangaza.
Kwa sasa siwezi.
Sasa hivi huwezi.
Kwa sasa siwezi.
Lakini timu ulikuwa ukisupport ni ulikuwa unacheza.
Nilikuwa nacheza. Nilikuwa nacheza masala.
Masala hii hapa.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo upande wa mpira sasa hivi kushabiki sina timu.
Kuna watu wana tabia kupenda kuja akwambia nikopeshe, alafu anapotea kabisa.
Hiyo ni kawaida kwa biashara, any business, na huwezi ukaavoid. Lakini sasa jambo la maana, mara nyingi sana nikiona mtu kwamba ako na njaa, afadhali huwa nimpatie kipande cha mahindi akule bila kumwambia nimemkopesha, maana ili kupunguza ile stress. Maana sasa asipolipa atakuwa anapita kule, ataanza kuepa, na kukopesha ni kupoteza mteja. Kwa hivyo njia nzuri, ukiona kama ako na njaa, anaitisha kwa kuwa ako na njaa, kama unaweza mpatia, nilikuwa huwa naona kwangu ni bora kumpatia akule, ili kesho akipata pesa atakuja kununua akiwa na motivation, akiwa anafurahia.
Hivi mtu akikukopea, ukimkopesha kama hindi akila, alafu labda pengine amekwambia nitakulipa siku fulani, alafu ukimwona na kuhepa hepa hivi, alafu bahati nzuri ukutane naye hivi, alafu ashakula mahindi yako, wewe unamfanyaje?
Huwa namsamehe, maana mimi pia nilisamehe wakati niliokoka. Yesu alinisamehe dhambi akaniosha. Kwa hivyo huwa sina ugumu kusamehe mtu, huwa namsamehe.
Huwa humshiki mashati?
Siwezi.
Yaani amekula mahindi yako alafu unamsamehe.
Namsamehe tu.
Kwa hiyo unahisi kwamba anahisi kusamehewa huyu mtu?
Maana sasa shida ni kwamba labda alikuwa tumbo hana chakula, anahitaji chakula na labda hana pesa. Kwa hivyo njia mzuri ni msamaha. Ukisamea mtu huwa ndio njia mzuri ambao huwa wapo wengi sana, na wengi njia mzuri ukiona anafanya hivyo unamsamea, akipita karibu namwambia we endelea kununua tu, endelea kununua, mi ile nimeachana nayo, ili anakuja ananunua, na baadaye anakuwa yeye mwenyewe pia anahukumika na anakuja tokea kuwa ni customer bora wa kila siku.
Kwa hivyo watu kama ushakutana nao sana.
Naam.
Sasa hizi vitu zako ni vitu zenye unakuja nazo ukitoka nazo ama zinakaa hapa?
Hizi vitu huwa naweka, niko na store, huwa naweka pale store, alafu nikija asubuhi ndio huwa, lakini jiko huwa inalala hapa. Inalala hapa na asubuhi naikuta ikiwa salama. Naam.
So far biashara sasa hii tunavyozungumzia sasa hii, wewe mtu akwambia uhitaji kwa maneno matatu unaweza ukaweka kwenye ramani gani hivi hii biashara?
Hii yangu sijakupata vizuri.
Kwa sasa hii tukisema tuizungumzie hii biashara, unaweza ukasemaje kuhusu hii biashara kama wewe ambaye umewekeza mtaji wako kwa hii biashara?
Hii biashara ni nzuri, maana ndio naitegemea na imeweza kunisaidia mambo mengi, na generally vile nasema ni biashara nzuri, maana kama ingekuwa nzuri kwa hiyo miaka kutoka 2017 ningekuwa nishabadilisha biashara nyingine, maana ni biashara ambayo inahitaji tu makaa na moto, unachoma tu peke yake, haihitaji kupikwa, haihitaji kufanya nini. Mahindi ni simplest kumake, kwa hivyo ni kuchoma, unamakinika, inakuwa mzuri, unauza, unapata pesa.
Umesema mahindi yako unatoa wapi?
Kongowea sokoni. Yeah.
Kwa hivyo unaamka asubuhi unaenda Kongowea.
Naamka asubuhi sana, mwendo wa saa 10, naenda nachukua mahindi naja nachoma. Naam.
Hivi huwa kama vile umeuza alafu hayakuisha, huwa unafanyaje?
Huwa naenda naongezea, nachukua mengine lakini kiasi kidogo, nakuja nachanganya na ile ambayo imelala ili nauza, ili kazi iendelee, maana siwezi nikatupa. Na pia huwa haijaharibika. Mahindi ikilala, mahindi ukiweka vizuri inalala hata siku 2 3 na ikawa tu iko sawa kwa kukula.
Unakuja saa unaingia unaenda unaamka saa 10 kujitayarisha kwenda sokoni na unaingia kazi saa 2. Unafunga kazi saa ngapi?
Kazi huwa naweza funga wakati wote ikiisha, lakini ikibidi sasa kama nitachoma mpaka nibakishe, huwa naenda mpaka saa 3. Hapo ndio maximum, saa 3 usiku.
Usiku.
Lakini kwa masaa ya kawaida inategemea wakati nimemaliza, na kama sijamaliza saa 3 ndio saa ya kufunga.
Mara ya kwanza bibi yako kujua kwamba hustle unaifanya ni ya kuchoma mahindi, alikwambiaje?
Alipenda sana, she is very supportive. Alipenda na hata akanihimiza kwamba ni vizuri niache ile kazi na nijumuike na biashara.
Kwani ile kazi ulikuwa unaweka kwa tuseme ulikuwa unaweka pesa ngapi ile kazi?
Ile kazi ya kuajiriwa nilikuwa nafanyia 10,000 na 21,000, na ikikatakatwa nilikuwa napata kama 18,000. Lakini sasa kulikuwa na mambo mingi ilikuwa inatokea, maana sasa hiyo pesa hiyo ndio pesa ambayo ya breakfast, lunch na supper. Kwa hivyo ni kwamba nikipata ule mshahara, na wakati mwingine nashtukia kwamba pesa imetumika sana, labda nimekopa kopa. Kwa hivyo nikilipa nabaki na kitu kidogo sana, na nikaona kwamba hainipeleki vizuri, na pia kuongezea kwamba ile passionate yangu ama interest ilikuwa kwa biashara sana, ikabidi kwamba ni shift na kuingia biashara kabisa.
Ndio biashara ukaamua ni ya kuuza mahindi.
Nikaamua biashara ni kuuza mahindi kwa muda ambao Mungu amenipea hiyo mpaka afungue nafasi nyingine.
Mimi leo nataka tuzungumzie siku yako ya kwanza kabisa. Ndio umeacha kazi kule, sasa ndio umeamua kwamba mimi nataka kuuza mahindi. Ilikuwaje? Hebu niambie experience yako ya kwanza.
My first experience haikuwa mbaya, maana nilikuwa nimezoea. Maana kama vile nilikuwa narauka, nilikuwa mbeleni nafanya mazoezi, naenda nachukua sokoni, naleta, naacha pale kwa nyumba, naenda kazini. Kwa hivyo nilikuwa nishazoea. Ile sasa ilikuwa miezi miwili ndio ilikuwa kwamba mwezi ukiisha nafikiria sasa, wale wenzangu sasa wanachukua mshahara, mimi nategemea hapa. Lakini sasa ikabidi kwamba nisahau kabisa na ile ya kule, maana nimetoka na nikaanza kujiadjust na kuzoelea biashara na kuitegemea kabisa.
Hapa ndo ulianzia ama kuna mahali ulianza?
Nilianzia Miritini, nikachoma kule na baadaye nikahamia huku
Miritini na huku wapi unaona kidogo biashara kidogo imechukua nafasi yake?
kidogo kidogo hapa Changamwe. Saba hapa kidogo biashara iko at least.
Kwa biashara iko wapi?
Huku at least kidogo iko nafuu, maana ile population ya watu pia ni nyingi, si kama kule Miritini. Kwa hivyo naamini kwamba mahali kuna population nyingi ya watu, maana ile kitu unauza unauzia watu, ndio mahali hapo inanunua sana.
Najua kuna customer wako sasa wanakuangalia.
Naam.
Ungetaka kuambia nini?
Customer wangu nawaambia kwamba nawapongeza kwa kuchagua kuwa wateja wangu na kuwakaribisha sana, na waombea Mungu awabariki na tuzidi kuwa pamoja.
Waendelee kula mahindi.
Waendelee kula mahindi. Naam.
Sasa kuna mtu labda ameona lakini ametamani siku moja apitie hivi akule mahindi yako. Hebu unataka umuelezee anaweza kukupata vipi? Mkaweza kula mahindi, mchome mahindi kama hivi, enjoy, mpige story kama vile tunafanya.
Naam, hapa karibu sana hapa Changamwe, niko hapa kwenye barabara ya kwenda Mainland karibu na mall, hii supermarket kubwa Chandarana. Ukipita mbele kidogo utanipata pale. Matthew, mara nyingi utanipata nikisoma Biblia, nikifanya kazi, na tutabarikiwa pamoja. Karibu sana.
Kwa nini uamue ukiwa kwenye kazi namna hiyo usome Biblia?
Napenda Biblia, the word of God is part of me. Kwa hivyo hiyo siwezi nikaacha, na huwa napenda sana kusoma Biblia. Hiyo siachi. Hiyo ni sehemu yangu ya maisha, ili nikaweze kujua mapenzi ya Mungu ni yapi, ili nikayatekeleze, niishi maisha ya Mungu anapenda.
So hati umesikia story yake kuhusiana na hustle yake, anakuambia hii ndio hustle yake bora. Lakini kwa wewe ambaye unanitizama pia itakuwa fresh ukinifuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram @BossTV, ama ukipenda kupitia kwenye ukurasa wangu wa Facebook @KakaIssa. Lakini pia ningependa kukuambia kwamba kwenye YouTube pia tunapatikana, unaweza ukatafuta katika YouTube @BossTV, una subscribe alafu una turn on notification ili baharia na unapofanya mambo yangu pia wewe unafanya mambo yako. Mambo yako yanakuaje? Ni kuingia pale na kuendelea kutizama zile video ambazo ziko pale, niendelee uenjoy zile story ambazo ziko pale, lakini si kuenjoy tu. Story ni story ziko ku make sure kwamba zinakujenga kwa njia moja ama nyingine. Hiyo ndio ilikuwa hustle bora ya leo, lakini kabla niondoke nataka nikusisitize kwamba usiondoke, usibanduke, manake TV yako, TV bora zaidi, Boss TV ina make sure kwamba vinakuletea vitu vilivyo bora kama vile tunavyosema hustle kwa bora. So nataka bro tukifunge, lakini kabla tukifunge nataka nikisema hustle niseme bora, sawa?
Naam. Naam.
Ya ndio tutakuwa tunamalizia. Naona wateja pia ni wengi, watu wamekuwa wengi na wengi wanataka kula mahindi, so itabidi pia mimi nami nijitoe wale mahindi, lakini pia mimi kabla nijitoe lazima niwe manulie mahindi mbili tatu. Pia camera person wangu amesema leo itakuwa fresh tukila mahindi, kwa sababu amehisi kwamba kwenye ule uchomaji wake linakaa hindi lingine linavutia sana. So kabla niondoke, acha nipeane shukrani zangu kwa camera person wangu ambaye ame make sure kwamba kile kitu ambacho nakitizama kinakuwa bora zaidi. Namzungumzia Hassan the Kingsman, ama ukipenda ana eke yake, lakini sitawatajia, tutapatana kwenye maanjumati. Lakini pia kwa mwanadada ambaye ameshirikiana na Hassan ku make sure kwamba kitu kinakuwa bora, namzungumzia Valentine Mwadime na producer wangu MC Ridwan Juma. So hiyo ndio ilikuwa hustle. So nikisema hustle nasema bora. So hustle, hustle.
Bora, bora.
Say shukran sana, acha nijitoe, tupatane tena siku nyingine majaliwa yake Maulana. Naitwa Baharia Kaka Issa, mjamaa mpambanaji, ku make sure kwamba nakuletea hustle bora, lakini kwenye mitandao ya kijamii tuendelee kuongea, tuendelee kufuatiliana ili tu make sure kwamba hustle tunapoitizama inakuwa bora. Tupatane tena siku nyingine.